BMTV Tanzania hapa tunazungumza michezo. Bwana Mnenge, jana kikwazo kwa timu ya taifa. Jamaa anaitwa Gattuoch Yiech. Alizima kiungo cha chini upande wa Wahabeshi wa Ethiopia. Aliwadhibiti vilivyo vijana wetu Faisal Salum na Himid Mao Mkami. Kidogo alipoingia Mudathiri Yahya Bas, tukaanza kuona zile pasi mpenyezo na utengenezwaji wa nafasi za uwezekano wa kupata goli. Jicho lako uliona nini? Tufanye nini wakati mwingine, waongeze nini viungo wetu wakati tunaenda kurejeana nao kule Ethiopia, na hata hii mechi ya Guinea inayofuata nafikiri ni tarehe 10. Unamzungumziaje na ulionaje mechi? Watu wanataka kufahamu.
Mechi jana mi nadhani kwanza tulianza kufeli kwenye approach ya mechi kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi ambao walicheza jana wana asili ya kujilinda. Sasa unapokuwa unajilinda kwenye mechi ambayo uko nyumbani, nadhani haikuwa sahihi, kwa sababu ukiangalia aina hata viungo tulioanza nao kipindi cha kwanza, unazungumzia Himid Mao. Himid siku zote tunamjua sio kiungo ambaye anaweza kukutengenezea nafasi, ni kiungo mgumu, wanakuambia hivyo, yani ni yuko hodari kwenye kupokonya mipira, lakini what if anapokuwa amepata mpira, yani ni mgumu sana kutengeneza mpira ambao utaenda kwenye nafasi, labda kutengeneza nafasi ya goli. Mwangalie Nova. Nova unajua kiasili ni mlinzi, yani ni mlinzi unajua anapokuwa kama kiungo wa chini, pia vile vile wakati mwingine anapokuwa akicheza beki wa kushoto, beki wa katikati. Kwa kiasili ni mlinzi pia vile vile. Kwa na Nova pia ni mzuri, ana energy kubwa, lakini ni mtu wa kupambana, lakini useme utegemee kwamba akupatie possess mpira vizuri au atengeneze nafasi ilikuwa ni gumu. Kwa unaona viungo wetu wawili ambao tulianza nao jana kwenye eneo la katikati walikuwa sio makreta wazuri wa kule mbele. Ukienda kwenye tulizungumzia jana ni Barua. Barua naye hakuwa na mechi nzuri, ingawaje yeye ni kiasili ni mshambuliaji, lakini kiukweli Barua hakuwa na mechi nzuri. Unaona mipira mingi ilipotea mguuni mwake. Ukienda upande wa kushoto ambaye alikuwa akicheza Nickson Kibabage, Kibabage pia hakuwa na mechi nzuri, na pia vile vile sikuelewa, inawezekana ni mwalimu labda yeye kwenye uwanja wa mazoezi aliona kama ni sahihi kuanza naye, lakini Kibabage ujue sio mtu ambaye ana kipaji kikubwa kwa maana kuchezea mpira. Sasa kumweka eneo la mbele ni kama vile utakuwa kuna kitu umempunguzia. Unaona tofauti kidogo alipokuwa ameingia Pascal Msindo. Pascal ni mlinzi, lakini ni mlinzi ambaye anaweza akabadilika anapokuwa amekwenda mbele, na ndio maana unaweza kukuta mguuni kwa Pascal Msindo kuna assist nyingi tofauti na Kibabage. Sasa ukienda kwenye eneo la ushambuliaji ambako walicheza Faisal na Mzize. Mimi Mzize na mkubali kama ni striker, lakini Mzize wakati mwingine ukimwangalia vizuri ni striker ambaye anahitaji kutokea pembeni. Unajua kuna aina ma striker ambao huwa wanatokea pembeni. Mwangalie Thierry Henry wakati anaanza, wakati anatoka Juventus anaenda Arsenal, alikuwa anafunga magoli mengi, lakini striker ambaye alikuwa anatokea pembeni. Kylian Mbappe Lottin ni mshambuliaji, lakini wakati mwingine huwa anatokea pembeni. Kwa hiyo the same na Mzize, na wakati mwingine Mzize ukiangalia hata pale Yanga ni mtu ambaye amekuwa akisoma game akitokea nje anafanya vizuri, na hata anapokuwa ni mshambuliaji mara nyingi anakuwa akitokea pembeni anafanya vizuri zaidi. Sasa jana alianza kama central striker na unaona alianza na Fei. Ujue Faisal Salum kwa ukienda hata kwenye transfer market utakuta mchezaji mwenye thamani kubwa sana, lakini Faisal hana namba nzuri kwenye timu ya taifa. Ni mchezaji mzuri kweli, lakini ukienda Faisal Salum leo hii hata ukaenda kumcompare na mtu kama Abdul Sopu, unakuta Sopu ana namba nzuri kwenye timu ya taifa. Sasa Faisal ni ngumu kumweka nje, lakini pia kwenye timu ya taifa ukimweka pia bado vile vile unaona kuna kitu ambacho unakikosa. Unaishi na Faisal kwa maana unaamini kile ambacho amekifanya Yanga na kile ambacho anakifanya Azam. Kwa hiyo kwa approach ya jana kiukweli ilikuwa ngumu kwa sisi kuweza kupata ushindi. Kidogo alipokuja kuingia Mudathir Yahya, unaona kulikuwa kuna nafasi nyingi zinatengenezwa katikati ya kiwanja. Ujue Nova na mwenzie Midi walikuwa wakipata mipira wanapeleka pembeni, lakini kiungo cha Mudathir alikuwa anapanda penetration, anapita katikati ya watu. Kwa at least kulikuwa kuna hatari fulani au unaona kuna nafasi ya sisi kupata goli baada ya kuingia Mudathir Yahya, lakini kwa viungo tulioanza nao jana ilikuwa ni ngumu, labda itokee tu goli ambalo lilikuwa haliko katika mipango ya kile ambacho mmejifunza kwenye uwanja wa mazoezi.
Tumeiona timu yetu kama ulivyosema na ulivyochambua. Nini tufanye tunapokwenda kukabiliana nao kwao Wahabeshi, tukiachilia mbali hii mechi ambayo tunaenda kucheza tarehe 10?
Inaaminika kwamba wale jamaa kwao ni watu wa kufunguka, wana pesi kubwa, ila pia wanaweza kuposesi mpira. Nakumbuka uchambuzi wako wa jana uliweza kuzungumza hivyo, hasa kumkabili yule jamaa yule Yiech anayecheza Fasil Kenema ya Ethiopia.
Kiungo EH, Faisal Kanema. Yeah.
Nini tufanye? Yani huyo kumdhibiti, na tuna vijana wengi viungo, tunafanyaje?
Kiukweli yule jamaa kwanza, kwa mimi ukiniuliza man of the match naweza kusema ni yeye, kwa sababu ujue uko ukimuona kwenye eneo la kushambulia, eneo la kukaba, kila sehemu. Kiukweli jana mipango yetu mingi sana alikuwa alitukwamisha, ilikuwa inafia miguuni mwake. Yaani ukiona mapambano mengi Faisal Salum kila akigeuka anakutana na yule bwana. Kwa hiyo kiukweli ilikuwa ni mechi ngumu sana.
Na alitandaza kiwanja kizima, alikuwa kama free roll hivi.
Yaani alikuwa kuna muda yani haeleweki, yani unaweza yani ni kiungo ila kiungo ni namba ngapi? Yani unashindwa kujua kama ni mchezaji ambaye anacheza namba ngapi. Alikuwa na game nzuri sana kiukweli jana na unaonekana mchezaji mzuri. Kipindi cha nyuma hapa Simba walishakuwa watamka wanamtaka yule kiungo, lakini baadaye Simba walishatamka wanamtaka, lakini tunaambiwa baada ya kumleta leo akamleta Sawadogo.
Wacha bwana.
Kwa hiyo sijui kitu gani kilitokea.
Mawe.
Kwa hiyo kiukweli tukisema tunaenda kucheza mechi ya kwao kule Addis, kiukweli itakuwa kwamba ni mechi tofauti, kwamba tutegemee kwa maana tuende kufunguka. Kiukweli tunaweza tukakutana na dhahma. Unajua wa Ethiopia wanapokuwa wako nyumbani kwao ni watu tofauti na waliocheza jana. Pamoja na kwamba jana walitumiliki kwa kiasi kikubwa sana. Unajua sisi kuna attempt tulifanya, Faisal alipiga mpira ukagonga mwamba baada ya pasi ya Pascal Msindo, alafu kuna Mzize, nani alikuwa ni Mzize, kuna mpira alipiga Waziri Junior, Mzize alipiga Waziri akauzuia, Waziri akaublock ule mpira, alafu kuna yani attempt chache ambazo tulifanya hivyo, lakini wakiwa kwao tusiende na kusema kwamba tunaenda kuwashambulia, itakuwa ni dhahma.
Wa kichwa Na Mzize nafikiri nani? Waziri Junior. Akablock.
Kwangu mimi ukiuliza tunafanya nini kwenye mechi ya marudiano, mimi ujue always, always, siku zote mimi naamini kwa nchi yetu tulipofika hapa, still Popa Samatta bado anahitajika.
Wadhibiti wale jamaa tupate at least point.
Yani kwangu mimi
Haya, tutarudi nalo hilo. Basi mtazamaji, tulikuwa tunaangazia ni namna gani timu yetu iliweza kushindwa kupata alama zote tatu na ikapata alama moja, na wenzetu Ethiopia wakapata alama moja. Kikubwa ili tuwadhibiti. Mchambuzi wetu umemsikia kwamba tunatakiwa tuende kwa tahadhari, tusifunguke. Nafikiri kocha pia mbinu, kocha wa Ethiopia alifanikiwa kutuwin jana.
alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Yani game approach yake ilikuwa nzuri, yani aliondoka kabisa ameridhika.
Asante.
Nashukuru.